Kukuza lugha ya mazungumzo katika kuwasiliana. Kuomba na kupokea kwa adabu.
Tuwe na tabia njema, tuwe salama. Tuwe na tabia njema, tuwe salama.
Kai, kuwa mwangalifu, la sivyo utavunja vyombo vyote. Osha taratibu, sawa?
Sawa kaka Luko.
Wajukuu zangu, nataka kwenda shambani, lakini kabla sijaenda nina jambo muhimu sana nataka tuzungumze.
Babu, jambo gani tena?
Nani amekula pera langu bila kuniomba?
Kaka Luko huyo amekula peke yake.
Ni kweli Luko, umekula?
Ndiyo babu, naomba unisamehe.
Sawa mjukuu wangu, nimekusamehe. Usirudie tena, sawa eh? Usichukue kitu bila kuomba kwa adabu.
Kuomba kwa adabu.
Kuomba kwa adabu.
Babu, ndiyo nini hicho?
Sasa tusogee pale kwenye mpera niwaeleweshe kwa vitendo, sawa eh?
Tuwe na tabia njema, tuwe salama. Tuwe na tabia njema, tuwe salama.
Luko, haujapokea kwa adabu, umenipokonya namna hiyo.
Babu, kwa adabu ndo unapokeaje?
Luko na Kai, hebu geukianeni na mnitazame ili niwaelekeze jinsi ya kuomba na kupokea kwa adabu. Unajua wajukuu zangu, mimi nataka mjue kuomba na kupokea vitu kwa adabu. Sasa nampa Kai pera, kisha Luko utamwomba Kai kwa kusema naomba pera Kai. Sawa eh? Haya, fanyeni hivyo sasa.
Sawa babu.
Sawa babu.
Kai naomba pera.
Mimi nisemeje babu?
Sasa Kai utampa Luko pera, kisha atapokea kwa mkono wa kulia na anatakiwa kukuambia asante. Haya, tuanze sasa. Haya, tuanze tena.
Kai naomba pera. Asante Kai.
Ndiyo, safi sana. Sasa mnaweza kuomba na kupokea vitu kwa adabu. Msichukue kitu cha mtu bila kufanya nini?
Kuomba.
Haya sasa, umeshapewa ulichokiomba. Unatakiwa usemaje?
Asante.
Asante.
Safi sana. Sasa mmeshajifunza kuomba na kupokea vitu kwa adabu. Kuomba na kupokea vitu kwa adabu ni tabia njema sana. Haya sasa, mimi naenda zangu shambani, tutaonana baadaye. Hawa watoto bwana wanaelewa sana yani, ukiwafundisha kitu.
Asante babu.
Babu, ukirudi naomba utuletee zawadi ya miwa.
Usijali mjukuu wangu, nitakuletea. Kwa sababu hapo sasa hivi mnajua kuomba kitu na kupokea kwa adabu. Nitakuletea mjukuu wangu.
Babu, naomba utuletee ndizi.
Hata wewe Luko nitakuletea. Nitawaleteni wote. Nitawaleteni wote, msiwe na wasiwasi. Haya, kwaherini. Kwaherini.
Tuwe na tabia njema, tuwe salama. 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 Tuwe na tabia njema, tuwe salama.
Hongera sana mtoto mzuri kwa kuangalia kipindi hiki. Endelea kujifunza kupitia katuni na vitabu vilivyoandaliwa na Taasisi ya Elimu Tanzania, ambavyo vinapatikana katika maduka ya Taasisi ya Elimu Tanzania na maduka mbalimbali nchini au maktaba mtandao ya Taasisi ya Elimu Tanzania.